Jina naitwa Mariam Umi Msangi, katibu wa wazazi wilaya ya Nyamagana. Tuko leo hapa kata ya Igoma katika kuadhimisha maadhimisho ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi miaka 46, na kiwilaya jumuiya ya wazazi tumeweza kuzindua sherehe zetu hizi kuanzia tarehe 25 kwenye kata zetu 18 zinazounda wilaya hii, na leo hii tunahitimisha kiwilaya kwa kupanda miti. Jumla katika maadhimisho yetu haya tumefanikiwa kupanda miti 2300, lakini pia tumeweza kuingiza wanachama wapya 920, lakini pia tumepokea wanachama wanaotoka kwenye vyama vingine vya upinzani 18, na leo hii tunahitimisha kwa kuchangia damu salama. Tumepata wanafunzi 616 na watu wa kawaida wanaendelea katika kutuunga mkono kuchangia damu salama. Kwa hiyo matarajio yetu kama jumuiya ya wazazi katika siku hii ya leo kupata uniti kuanzia 100 mpaka 200 za damu. Kwa hiyo kwa sisi kama jumuiya ya wazazi tumeamua kumuunga mkono mama rais wetu Samia Suluhu Hassan katika kufanya shughuli hizo za kijamii katika wilaya yetu hii ya Nyamagana.
Asante sana, tunafurahi kuwa pamoja nanyi katika sherehe hizi kwa siku ya leo, tukiwa tunaadhimisha miaka kadhaa ya kuzaliwa kwa Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania kwa wilaya ya Nyamagana, kwa mwezi wa Januari peke yake tumeshatoa, kwa mwezi wa Januari peke yake, kwa mwezi wa kwanza tu, TFS wilaya ya Nyamagana tumeshatoa zaidi ya miche 6980 ambayo imepandwa katika maeneo mbalimbali ya wilaya ya Nyamagana kwa mwezi huu wa Januari tu. Lakini mpaka kuanzia mwezi wa 7 mpaka Disemba tulikuwa tumetoa jumla ya miche 25,890 na tumepanda katika pia miradi yetu ya kimkakati. Kwa mfano kuna mradi mkubwa wa chanzo cha maji cha Butimba ambacho kipo katika kata yetu. Kwa hiyo tumeshapanda miche 7410. Kwa hiyo kupanda ni jambo moja, lakini sustainability ya ile miche ni jambo jingine. Kwa miche ambayo tunaipanda leo tuhakikishe inakuwa. Lakini pia ni kutekeleza maelekezo, maagizo mbalimbali ya ambayo ameyatoa Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia viongozi wake, wasaidizi wake, ambaye alielekeza moja, uhifadhi wa mazingira, lakini pia uhifadhi wa vyanzo vya maji, na la tatu ni uhifadhi wa misitu.
Kutoka wilaya.
Sawa, maelekezo ambayo ameyatoa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye aliyatoa kupitia kwa wasaidizi wake, ambaye tulielekezwa kuhakikisha kwamba tunafanya uhifadhi wa mazingira, vyanzo vya maji, lakini pia na misitu. Sasa sisi kama TFS na PASECO wilaya ya Nyamagana tumefanya nini? Moja, tumepanda miche rafiki kwenye vyanzo vya maji, kama mradi wetu ule wa Butimba na maeneo mbalimbali katika wilaya yetu ya Nyamagana. Lakini pia jambo jingine, tumehamasisha jamii kupanda miche, lakini nje ya kupanda tu tunatoa miche bure kwa wenye mahitaji. Na lingine, tunaanzisha jamii kuanzisha vijishamba vidogo vidogo vya miti, tunasema ni community woodlots, ambapo watu wanapanda, mwisho wa siku watapata mahitaji ya nishati, lakini pia kilimo mseto, lakini pia kuna kitu kinaitwa EGAs, yani income generating activities, kwa maana ya ufugaji nyuki na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo sisi tuko nanyi leo hapa katika maadhimisho haya, tunashukuru sana kwa nanyi hapa. Asanteni sana.
Asante sana. CCM oye! Kama mnavyojua ndugu zangu wana Butimba, hii ni jumuiya ya wazazi ndio imefanya jambo hili, na sisi CCM hii jumuiya ni moja ya jumuiya ambazo zinatengeneza Chama cha Mapinduzi, si ndio? Kwa hiyo leo tunapanda miti hii kwa ajili ya kuhakikisha Tanzania inakuwa ya kijani, lakini kuhakikisha Butimba inakuwa ya kijani, na tukizingatia leo ni siku ya kuzaliwa kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Sisi wana Butimba tunapanda miti hii kumuenzi mama yetu kwa ajili ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo kwa pamoja tuipande miti hii, tuitunze, ikue ili iwe faida kwetu. CCM oye! Kwa hiyo naanza kupanda mti huu kama ishara ya kumuenzi rais wetu, lakini pia kutunza mazingira ndani ya kata ya Butimba. CCM oye!